Naitwa Viki Chisoma, niko TARURA. Na hii barabara ina mkandarasi anaitwa BCI Holdings. Alichonga kama tulivyoona wote, alichonga barabara yote siku 3-4 zilizopita. Na ilikuwa tulikuja na mheshimiwa diwani na wenye viti tukachagua, maana barabara tuna kifusi cha kuweka kilomita 3 na barabara ina kilomita karibu 9. Kwa hiyo tukakubaliana, tukachagua na eneo la kuweka. Sasa wakati ndo ana mobilize mitambo kupeleka mlimani na kutafuta magari aje kumwaga changarawe, ndo mvua zikaanza. Ndio maana tumekuja na changarawe, zinakuja kama tripu 5, sio moja mnayoiona. Itamwaga kwanza sehemu korofi, hata yeye anavyokuja na magari ili aweze kupita, maana kifusi anaanzia kule chini sokoni akiwa anapanda juu. Kwa hiyo tumekuja na hicho kifusi na yeye pia arekebishe mahali atakapopita na magari makubwa ya changarawe. Kwa kifupi ni hivyo.
Mama wa TARURA ameongea swali moja ambayo imeniumiza sana. Huyu mama amesema ni siku 3 ndio barabara imechongwa mvua ikaanza. Kwa nini useme uongo? Hii barabara ina miezi 2 imechongwa. Hii barabara imechimbwa mtaro ina zaidi ya miezi 3. Wameweka hiyo vifusi wakaja kanyaga kaondoka kabla hata mvua kuanza. Ama mama amekuja mwezi wa kwanza wakachonga hii barabara Januari. Tukamwambia kwa nini mnafanya ujinga kama hii? Mbona mnatuharibia barabara? Huyu mama akiwa na Fred yule mwenyekiti wa CCM. Karibu tupigwe pale madukani. Wakaondoka paka wakaenda kurudi na vifusi. Hii greda imekaa zaidi ya wiki 3 pale. Yaani inakaa tu pale, inafanya kazi inaondoka. Ibaki ikaondoka. Leo hii wanatuambia tulia. Leo hii wanatuambia eti kandarasi anakuja kuleta vifusi. Kwa nini hatudanganye? Mvua imeanza lini? Na hii mbona imemwagwa lini? Kwa nini hatudanganye? Hii barabara mheshimiwa ni mwaka wangapi huu? Mwaka wa 5. Wanakuja tena kangua wanaondoka. Wanatuona sisi ni wajinga.
Majina naitwa Amina Simba. Barabara imeanza kuchongwa mwezi wa kwanza. Huyu dada akisema barabara imechongwa sijui siku 3, aache uongo na afu ni mwanamke mwenzangu na umezaa shoga yangu. Uongo sitaki. Ongea kama mwanamke na umezaa. Watoto wanaingia kwenye korongo wanakunywa maji. Jana tumeokoa watoto wawili wamekunywa maji. Ukiwa kama mama, nafikiri unafurahia kwa sababu umepokea hela. Na hiyo hela ni ya serikali. Ukiona nyekundu isiwe tamu. Kazi ufanye. Na nisikia? Na kama hujapewa hela serikali sema tuandamane. Tunajua mahali pa kuchukua hiyo hela. Uongo hatutaki, unafiki hatutaki. Tunaumia sisi wananchi. Mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa nafanya biashara chini ya mti mjini. Nimevunja chupa zangu kubwa zile 6. Diwani Mbisa na taarifa. Sina kazi mpaka dakika hii, naishi mtaani kama mbwa. Alafu nasikia raha wewe kuja kuongea uongo hapa. Mimi nilikuwa hasira nilionayo, naweza nikakubeba tukaondoka wote. Ukanionyesha hizo hela mahali umepeleka.